Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, ni muda mwingine tena nimerudi on air, mtu mzima mwenye Middle Simba MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ, nimeisimamia mic vilivyo. Ebane, leo kuna kitu nataka kushare na wewe. Leo kuna kitu nataka kushare na wewe. Kitu hiki ni muhimu sana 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 tena sana. Kabla sijaongea mengi, naomba nikuulize swali moja tu. Hivi ni kwa nini watoto wengi sana duniani huwa wanawapenda sana mama zao kuliko baba zao? Ili swali huwa najiuliza, lakini sipati jibu kabisa. Ni kwa nini watoto wengi sana, I mean asilimia kubwa ya watoto huwa wanawapenda sana mama zao na sio baba zao? Hii inamaanisha kwamba sisi wanaume huwa ni wakosefu sana, au ni kwa sababu wanaume hawana uwezo wa kumzaa mtoto? That's why watoto wengi sana huwa wanawapenda au mapenzi yote huwa wanayapeleka kwa mama zao. Unahisi ni kitu gani hasa huwa kiko hapa katikati? Hili swali kama nilivyotangulia kukuambia hapo mwanzo huwa nalifikiria sana, lakini sijawahi kupata jibu. Huenda leo hii kupitia haya maongezi yangu mimi na wewe, wewe utaniachia tu komenti yako hapo chini. Pia na mimi kuna kitu nitakipata. Kwa nini watoto wengi huwa wanawapenda sana mama zao kuliko baba zao? Utaniachia maoni yako. As you know, Diamond Platnumz na babake, namwongelea mzee Abdul Juma, hawana maelewano mazuri na hatujui wengi wetu sababu kubwa inayofanya wasiwe na maelewano hayo ni ipi hasa. Je, ni kwamba baba Diamond Platnumz before alikuwa akiwatesa sana mamake pamoja na Diamond? Hatufahamu. Au ni kwamba mzee Diamond alimwacha Diamond Platnumz, I mean alimtelekeza? Hatufahamu pia. Hizo ni sababu za kifamilia, hatuwezi kujua. Unajua kuna sababu nyingi sana naweza kusema ambazo mimi nazifikiria hapa, tofauti na hizo ambazo utaniachia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Sababu ya kwanza ambayo naifikiria inaweza kusababisha maelewano hafifu baina ya mtoto na baba ni mama pia. Unajua mama anaweza kachangia maelewano yakawa hafifu baina ya mtoto na mama. Kama mama huenda aliachwa na baba kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo maybe wa baba, lazima tu atamjaza sumu mtoto, then after mtoto akikua, lazima atakuwa na chuki na baba. Pia huenda mwanaume pia akawa na makosa, I mean baba akawa na makosa, huenda alikuwa mjali kabisa mtoto, amemtelekeza na vitu kama hivyo. So mtoto akikua na mama alikuwa akimwambia hivyo tangu akiwa mdogo, lazima tu atamchukia baba na kumwona baba kama shetani vile. Sipati picha wale watoto wa Diamond Platnumz walioko huko nchini Afrika ya Kusini, kama Zari the Boss Lady akiamua kabisa kuwajaza sumu, I mean Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, lazima wakikua watamuona Diamond kama adui vile. So mama ana uwezo mkubwa sana wa kuharibu mahusiano baina ya mtoto pamoja na baba. Sijasema kwamba ndicho kilichotokea kwa Diamond na babake mzee Abdul, huenda wao wana matatizo yao mengine ya kifamilia. Unajua mzee Abdul alikuwa na wanawake wengi sana, so mmoja kati ya wanawake wake alikuwa ni Bi Sandra ambaye ndiye mama wa Diamond Platnumz. Right now mzee Abdul afya yake sio nzuri kabisa, na imekuwa ikiripotiwa kwamba anasumbuliwa na matatizo ya miguu pamoja na magonjwa mengine kadha wa kadha. As you know, umri ukienda pia maradhi yanamuandama mtu, so miguu yake ukiiona ilipigwa picha imebabuka babuka fulani hivi, I don't know nini hasa kinamsumbua. Pia matatizo ya afya hapa na pale, as you know, mtu anapokuwa mzee kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, pia maradhi yanazidi kuwa mengi. Na kwa mujibu wa dada wa Diamond Platnumz, huyu ambaye alikuja nchini Tanzania hivi karibuni akitokea huko ughaibuni, inasemekana kwamba alikuwa akikaa huko ughaibuni, anaitwa Zubeda, alikuwa akikaa London nchini Uingereza. I don't know amekaa huko kwa miaka mingapi. Right now akamkumbuka mzee wake, that's why akatia timu ili aweze kumsaidia mzee wake. Hii ni baada ya Diamond Platnumz kushindwa kumsaidia mzee wake kwa mujibu wa maneno ya Zubeda. Yeah, anaitwa Zubeda. Ni huyu hapo mdada unayemuona kwenye skrini yako, ni mdada fulani mkarimu na alihitaji kuwapatanisha Diamond pamoja na baba yake. Alihitaji kumpatanisha mzee Abdul pamoja na Nasib. Tusiseme Diamond, tuseme Nasib pamoja na Abdul. So huenda wawili hawa kama ikitokea kama Diamond atakubali kuonana na Zubeda, huenda wakapatanishwa na wakaelewana na maisha mengine yakaendelea. Cause right now hali ya mzee kwa mujibu wa maneno ya Zubeda na kwa mujibu wa picha ambazo alimpiga miguu yake inaonyesha kabisa sio shwari, sio shwari, sio shwari, sio shwari. So mzee wetu mzee Abdul anaumwa isivyo kawaida. Wewe pia unaweza ukachukua muda wako kumwombea mzee Abdul aweze kurejea kwenye hali yake ya kawaida na aweze kupona kabisa. Mzee Abdul huwa anajihusisha na kuuza viatu vya mitumba, anauza viatu vya mitumba pamoja na shughuli nyingine kadha wa kadha za ujasiriamali. Amekuwa akimlaumu sana Diamond Platnumz kwa kumwacha kwenye mazingira mabovu, yeye kuponda raha na vitu kama hivyo, then yeye kupata tabu ya kuuza mitumba ili aweze kupata chakula, na imeenda viral sana issue hii na Diamond Platnumz kusakamwa sana na watu wengine wakisema amsaidie babake, amsamee babake yaishe, then maisha mengine yaendelee, cause hakuna asiyetenda makosa. Wengine wakisema asimsamee, huenda alimkosea mambo makubwa sana Diamond Platnumz. Kuna wale wa mama ambao waliwahi kuzaa then after baba zao wakawatelekeza na watoto wao. Unajua sometimes wanaume huwa tunazingua sana. Msichana akikwambia tu kwamba ana mimba, basi mwanaume hataki kujua hiyo mimba itakuwa yako. So sometimes wanaume huwa tunazingua, lakini sometimes pia wanawake huwa ni wachochezi sana. Wanaweza kumchochea mtoto akachocheka kabisa na akamchukia babake, hata kama babake alikuwa anamsaidia huyo mama hela za matumizi ya mtoto na vitu kama hivyo. Unajua wanawake wengi wakizaa na wanaume huwa wanahitaji kuolewa, huwa wanahitaji kuolewa. So usipomuoa tu lazima utakandiwa kwa mtoto na vitu kama hivyo. Lakini wengine wanakuwa wastaarabu, kama unatoa matumizi hapa na pale, bado utaendelea kuwa na mahusiano mazuri na mtoto, ataendelea kutengeneza ukaribu kati yako wewe na mtoto na vitu kama hivyo. Hali ya mzee Abdul ndo kama hiyo, ni mgonjwa tena mgonjwa kwelikweli. Unaweza ukamwombea hapo aweze kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Sasa una lipi la kumshauri Diamond Platnumz kuhusu kumtunza au kumsamehe babake? Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako au kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young, uji kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow sasa, anamaanisha Instagram, yani IG, Facebook na Twitter pia. Natumiaga jina moja tu, nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Nisiwe mnafiki na wapenda sana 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 tena sana. Bye bye.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle simba, Middle simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.